Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa utupu tena ukiwa, na hapakuwa na chochote. Maana yake inadhihirisha hapo kulikuwa kuna ulimwengu ambao ulikuwepo kipindi hicho, lakini ukatokea uharibifu. Naam, ni kweli ulikuwepo ulimwengu mzuri ambao Biblia inataja katika Ezekiel, unamtaja Lucifer ambaye ni shetani, kwamba alikuwa ameumbiwa ulimwengu mzuri wenye dhahabu, wenye almasi, wenye kila namna ya madini mazuri, na akawekwa kukanyaga yale. Biblia inasema ulipewa ruhusa kukanyaga mawe ya wakayo moto, ewe kerubi ufunikae. Alikuwa kerubi, jeshi maalum ambalo Mungu aliliumba kwa ajili ya kumsifu, huku kiongozi wake akiwa ni Ibilisi. Ulimwengu huu ulikuja ukapigwa ukavurugwa kwenye ile vita ambayo ilitokea baada ya Ibilisi kuasi, akashushwa. Moto na mapigano mbalimbali ilisababisha uharibifu mkubwa na kusababisha Lucifer ashushwe chini. Ameshushwa chini akawa ni very, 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 very bad. Maana yake alipata hasira. Yeye na jeshi lake lililoshuka walipata hasira na akatengeneza kikao cha kutengeneza vita na Mungu. Mungu akaamua aumbe mwanadamu mwingine ambaye kazi yake itakuwa ni kumtukuza Mungu, kulipress jeshi lile ambalo lilikuwa mbinguni, baadaye likawa limeshushwa. Ndipo akamuumba Adamu kwa mfano wake, akampa nguvu na mamlaka. Mamlaka aliyopewa Adamu ilikuwa ni kutunza bustani, kuilinda, lakini pia alikuwa na mamlaka mbalimbali ikiwepo kuita majina ya wanyama ambao leo hii tunawaita majina. Nje na hapo ni ile mamlaka kuu ambayo iko ndani yake, sura ya Mungu, maana yake tabia ya Mungu. Alikuwa ni mkamilifu. Imekaa muda, muda ulipopita ndipo Mungu akaona Adamu anateseka, maana alikuwa anahangaika peke yake, ndipo akaamua amuumbie mwanamke. Amemuumbia mwanamke Eva kutoka kwenye ubavu wake. Eva akawa ni mwanamke mzuri wa kuvutia, akaletwa mbele ya Adamu, na jina mwanamke lilitokea hapa. Baada ya Adam kumwona Eva ni mzuri pembeni yake, ameshaumbwa tayari, anaamka kwenye usingizi, akasema, naam, huyu ni nyama katika nyama yangu, ni mifupa katika mifupa yangu, hivyo ataitwa mwanamke, maana ametwaliwa kwa mwanaume. Jina mwanamke likazaliwa hiyo siku ambayo Eva aliletwa mbele ya Adam. Ndipo siku moja akiwa katika matembezi yake, mwanamke huyu akakutana na nyoka ambaye hakuwa nyoka kiuhalisia, lakini alikuwa ni ibilisi aliyevaa sura ya nyoka, na lengo lake lilikuwa ni ushawishi, kumshawishi sasa huyu Adamu ambaye ameumbwa kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumtukuza aanguke. Biblia haikuandika, lakini Biblia inazungumza. Siku hiyo alimkuta Eva, akaanza kumshawishi, akamwambia, ati ni nani aliyewazuia kula mti huu? Akasema, Mungu alishatuambia siku tukila huu mti hakika tutakufa. Ndipo Ibilisi akatumia udanganyifu wake na ushawishi. Lengo kubwa lilikuwa ni kumfanya mwanadamu asitimize kusudi la Mungu lililomuumbia, ambalo ni kumwabudu, kumtukuza na kuliinua jina lake katika maisha yake. Ibilisi alifaulu kwa asilimia kubwa sana kumshawishi mwanamke na mpaka maisha yakabadilika pale Edeni. Ndipo alipokula lile tunda akampelekea na mumewe, mambo yakaharibika. Yameharibika mambo pale, wakawa wamefukuzwa Edeni na laana mbalimbali zikawa ziko pale. Unavyoona matokeo haya yote yaliyopo ni matokeo ya kosa lililofanyika pale Eden. Nyoka alilaaniwa kuliko hayawani wote, lakini mwanamke akaambiwa ataongezewa uchungu, lakini mwanaume akaambiwa kwa sababu amesikiliza sauti ya mwanamke, ardhi imelaaniwa kwa ajili yake, hivyo atakula kwa jasho mpaka siku ambapo atarudia mavumbi. Kuna neno ambalo Mungu alilitamka kwa mwanamke kwamba nitakuongezea uchungu na tamaa itakuwa ni kwa mume wako na mmeo atakutawala. Neno alilotamka Mungu hakuna kuweza kulitangua, maana mpaka leo licha kwamba wanawake wanatamani sana kuwatawala wanaume, lakini ile huwa haitenguki, kwa sababu ni Mungu mwenyewe alisema, na neno la Mungu likisemwa hakuna wa kupinga. Ndio maana unaona hadi leo mwanaume anamtawala mwanamke, ni kwa sababu Mungu alinena kwa kinywa chake. Kama ambavyo watu wanakufa, ndivyo ilivyo pia hata kwa mwanamke kutawaliwa na mwanaume. Maisha yaliendelea. Mungu aliwasamehe, lakini akawa ameshawafukuza Edeni. Na lengo la kuwafukuza pale bustani ya Edeni lilikuwa ni kwamba wasije wakatoa mkono wao wakala ule mti wa uzima wakaishi milele. Tunakuja hapo, hii bustani ya Edeni ilikuwa wapi? Na je, hakuna direction? Mafunuo ya wataalamu wa Biblia na wanafilosofi wanasema huu haukuwa ulimwengu wa kawaida, isipokuwa ni ulimwengu maalum wa kiroho ambao ulikuwa umeumbwa kwa ajili ya Adam na uzao wake. Lakini baada ya kukosa ilibidi ashushwe huku kwenye ulimwengu huu ambao unaonekana sasa hivi tulionao. Ndipo napata picha, kuna ulimwengu mwingi, lakini ulimwengu ambao tunaona kwa macho ndio huu tulionao. Mpaka hapo najua utakuwa umeelewa. Hii ni part 1. Basi kama unapenda, drop comment yako, usisahau kusubscribe na kutoa maoni yako hapo chini. Thank you for watching.